Hili ni tukio baya na la kusikitisha, lakini pia ni moja kati ya tukio ambalo ni mwendelezo wa ajali za gari, mabasi, malori ambazo zinaendelea kutokea nchini. Takumbuka ya kwamba mwaka huu umekuwa ni moja kati ya mwaka mbaya, moja kati ya miaka mibaya ambayo ajali zimezidi kuongezeka, ajali zimezidi kuwa nyingi, taarifa za ajali zimezidi kuwa ni nyingi. Sasa alfajiri ya kuamkia leo, basi la AN Coach limepata ajali na takriban watu 12 wanadaiwa kupoteza maisha na wengine 44 wamejeruhiwa baada ya basi la kampuni ya AN Coach kupata ajali katika eneo la Luanjilo, wilaya ya Mbeya vijijini. Ajali hiyo imetokea alfajiri ya leo Ijumaa Septemba 6 mwaka 2024 baada ya basi lililokuwa likitokea Mbeya kwenda Tabora kupinduka wakati likikwepa roli kisha kutumbukia mtaroni. Sasa kwa mujibu wa mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Chunya, Dr. Dason Andrew amethibitisha kupokea idadi hiyo na vifo, huku akieleza ya kuwa kati ya majeruhi 44 wanne wana hali mbaya na of course mpaka sasa wamepewa ama wamepatiwa rufaa ya kupelekwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya. Sasa ajali hii imetokea alfajiri ya leo, na by the way idadi ya vifo ndio kama hivyo, lakini kwa mwendelezo ama kwa mwendelezo wa kile ambacho kitaendelea kutokea kule Mbeya, tutaendelea kukutaarifu katika chaneli hii kupitia chaneli hii ya Dream TV. Mimi naitwa Manon, lakini niko hapa kwa ajili ya kuweza kukuwasilishia ripoti mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea, matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea nchini. Lakini kubwa, mwaka huu umekuwa ni moja kati ya miaka ambayo kumekuwa na mfululizo wa matukio kadha wa kadha ya ajali ambayo imekuwa ikiendelea kutokea. Tutakumbuka kuanzia mwanzoni tu mwa mwaka huu hapa, ripoti, taarifa mbalimbali za vifo vinavyotokana na ajali zimeendelea kuongezeka. Sasa huu ni uzembe wa madereva ama ni kitu gani ambacho kimeendelea kutokea? Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu yetu zaidi, lakini kwa maoni yako juu ya namna ya kuweza kupunguza vifo kama hivi vya ajali ambazo zimekuwa zikisababishwa na baadhi ya madereva ambao pengine wamekuwa wakionyesha uzembe katika shughuli yao ambao wamekuwa wakiifanya, nini kifanyike? Andika maoni yako hapo chini, lakini pia hakikisha una subscribe, una like, una comment taarifa zetu kadha wa kadha ambazo tunaendelea kuziweka kupitia Dream TV. Hili ni basi la AN Coach ambalo lilikuwa likitokea Mbeya kuelekea Tabora, lakini leo hii limepata ajali na ilikuwa ni kukwepana ama ilikuwa inajaribu kukwepa lori ambalo zote kwa pamoja katika kukwepa huku na kule, basi hili la AN Coach likajikuta likitumbukia kwenye mtaro. Sasa ajali imetokea na imesababisha vifo vya watu takriban 12, lakini majeruhi wanne ambao wao wamepewa rufaa ya kupelekwa kwenye hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya. Hii ni kwa mujibu wa Dr. Dason Andrew ambaye yeye ni mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Chunya, na hii ni kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa na chanzo cha Mwananchi Digital kwa siku hii hapa leo. Mimi naitwa Manon na hii ni Dream TV. Endelea kuwa na ndoto hizo hizo za kuwa wa kwanza kupata story kubwa kubwa ambazo zinaendelea kutokea ndani ya nchi na nje ya nchi. Mimi naitwa Manon, nitakutana baadaye kwa ajili ya mwendelezo wa report kamili juu ya hili tukio ambalo limetokea alfajiri ya kuamkia Septemba 6, 2020.